Ya saizi wifi. Ah, wifi. Ndio nini kuingia kwenye chumba cha kakako bila idhini yangu? Na umechukua hayo mafuta bila idhini yangu kweli?
Chumba cha kakako bila idhini yangu. Chumbani kwako humo. Chumba chako cha kakaangu. Chumbani kwako. Kwa sisi tunakutambua wewe. Kwanza sisi humu ndani hatukujui. Kwanza sisi wote hakuna watu wafupi. Sisi wote warefu. Upo. Alafu kingine ni wewe sijui ni bakuli ya supu, sijui ni kisosi cha chai, hata sikuelewi ndugu yangu. Upo. Humu ndani sisi hatukujui.
Na nakwambiaje, hapa nyumbani mtaama. Wewe na huyo mume wako lazima muondoke hapa nyumbani.
Wanataka kujihusisha kabla hatujafa.
Yaani hizi kauli yote haya kaka yenu lazima yafikishe.
Ndio nani kwa mfano mtwe na tana chizi huyu babu wewe. Ah. Mambo.
Poa.
Mpe show zitokea kule.
Ajui, mwambie.
Shoga yako kule nyumbani.
Kimetokea kitu gani?
Si ule sana bosi wa pombe unaona kafika pale.
Ah, kimetokea nini?
Ni kama unavyonijua nimetoka kuoga, nimeingia zangu ndani, mafuta yangu kama unavyojua shoga yangu ameisha. Nimeingia ndani kwake nimetoa mafuta. Natoka analeta maneno yake ya kunywa na mimi nikampa ya kwake. Itaenda kusema kwa kaka yako.
Yaani kwanza, yaani hapo ulichokifanya sijui tatizo liko wapi. Ila ungenilizisha zaidi, ungeapaka hayo mafuta afu ungemaliza ile kopo ungelimwaga mafuta. Yaani kwanza mimi nishamchoka, yaani natamani aondoke leo kesho. Sijui anang'ang'ania kitu gani pale.
Mimi sina mpango naye.
Yaani nitamnyoosha. Na vile alivyo eleweki eleweki tu, yupo yupo tu. Yaani mimi sio siri. Unajua nimemchoka yule mwanamke. Yaani natamani waondoke leo kesho. Yaani kwanza aeleweki eleweki, yupo yupo tu. Sijui kakaangu kapendea ule mzigo au hiyo rangi ya kununua.
Kifanye kama bonde, sio kampenda, sio kamloga. Ha.
Jamani, Zuku mbona una roho mbaya hivyo?
Na mshamba wapi huyo?
Nimfanyie roho nzuri kwa kitu gani hasa? Sina roho mbaya. Ila kwa yule mtu yule kidudu mtu asidi yule, nimfanyie roho nzuri ili iweje?
Sikia nikwambie, wewe kakausha koo. Wai, sisi tuondoke. Mida hii imefika. Shoga yangu, na ukikuta hajapika chakula tukija tukirudi chakula asipopika.
Haya tutaenda.
Kama unavyonijua.
Mbona kazi anayo? Unabwata, subiria.
Kama unavyonijua.
Dimoso. Yaani Dimoso, muda wote unadhani ni muda wa matani tu. Unajua sikuelewi. Kinachokuchekesha ni nini?
Kwa nini tena?
Hebu nisikilize. Hivi ni mara ngapi tuzungumze neno moja? Yaani nimechoka kuzungushwa. Kila siku nakwambia nipeleke kwenu, nipeleke kwenu. Kwa nini hutaki kunipeleka? Mbona ni kitu chepesi tu? Eh? Mimi sioni ugumu wake unajua. Ni lini tutaenda kwenu?
Mitiso, wewe ndo mwanamke ambaye mimi nimekuchagua. Swala la kwenda nyumbani kila siku nakwambia ni ipo siku nitakupeleka mamii. Kwani si tulishaongea hayo mambo?
Ipo siku siku gani? Hivi lini utaacha kunifanya mimi mtoto mdogo? Dimoso, kila siku ipo siku, ipo siku. Nimechoka hizo siku jamani. Unajua nimechoka. Nimechoka na uongo wako. Yaani kila siku umekuwa unaniahidi ahadi za uongo tu. Kwa nini lakini?
Ujue wewe ni mwanamke ambaye mimi nimekuchagua. Alafu kuna baadhi ya vitu vingine yani havihitaji kabisa wewe ukasirike. Angalia tupo njiani hivi unanipigia makelele.
Hivi ungekuwa umenipeleka kwenu, mimi ningesimama hapa na kujiongelesha ongelesha hivi? Unajua unanikwaza. Ni kitu kigumu sana kwako, si ndio?
Usijali, mimi naona kiharibiki kitu. Next week Mungu akipenda, mimi nitakupeleka. Hebu shusha pressure mami. Sawa. Na kuna baadhi ya vitu vingine mke wangu, yani hupaswi kabisa ukasirika. Please.
Sawa. Hii ni mara ya mwisho. Nimeshazoea kupewa ahadi za uongo kila siku. Si ndio unavyotaka? Kila siku unaniahidi ahadi za uongo na kubali sawa. Na nitachunguza kitu ambacho kinachokufanya mpaka hutaki kunipeleka kwenu. Hamna shida, na ninapeleleza. Endapo nitagundua kuna kitu unanificha huko nyumbani kwenu, basi utaiona rangi yangu halisi. Endelea hivyo hivyo.
Usijali bwana, hakuna kitu kitaharibika, sawa?
Endelea kunificha.
Usijali mke wangu.
Jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena? Usitaki kuniambia kwa leo umegombana tena na mawifi zako.
Kugombana nao kila siku mimi nagombana nao. Kama leo nimepika chai, nimewapelekea na bado vile vile wanataka niwapelekee hadi sukari chumbani kwao. Nimefua nguo, wananiletea na wenyewe nguo zao kwa maneno makali sana. Mimi nimechoka hii hali. Mume wangu hapa tutahama lini?
Shida sio kwamba mke wangu. Unajua kitu ambacho mimi ninang'ang'ania sana sisi tukae hapa ni kwa sababu unajua mimi nitavyoondoka hapa nyumba hii itauzwa, na kama nilivyokuwa nimeshakuambia awali, endapo hii nyumba itauzwa mimi nitapewa asilimia chache sana za fedha. So ndio maana mimi ninang'ang'ania nikae hapa ili mama asije akauza hii nyumba kwa kuepusha mambo kama haya.
Oh, mume wangu kisa hizo asilimia kweli ndio nataka mimi mkeo niendelee kuteseka?